Bwana Makame, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi. Bwana, umeona saa wapinzani wako watani zako Simba Sports Club, wao wameanza maandalizi mapema kabisa kuelekea msimu ujao. Wanasema kwamba msimu ujao hawataki kupoteza, hawana cha kupoteza, na tayari wameshamwajiri mtaalamu wa scout kwenye masuala ya usajili. Umemwona kwanza?
Nimemwona. Ya, nimemwona kimpira mpira mimi nasema scout ni kitu muhimu katika timu. Kama ana experience hiyo, nafikiri wamemchunguza. Kama watagundua ana experience, of course watakuwa wamefanya jambo zuri kwa sababu lakini kama wakileta uswahili walionao afu akawa na scout ni bure, kwa sababu yule kwanza, nitumie neno ni yani ana asili yake anavyoonekana na asili ya timu ya Simba ilivyo, naona ni vitu viwili tofauti kwa sababu sina uhakika kama nalijua vizuri soka la Afrika.
Kwa nini? Wanasema kwamba yule jamaa ana experience na soka la Afrika Mashariki na ameshawahi kuja nchini mara kadhaa kuangalia timu yake ikicheza, lakini pia kwenye scout kubwa kubwa duniani amehusika.
Mimi naona Simba wanafanya makosa kwa sababu scout kwa timu ya Simba sidhani, kwa sababu mara nyingi huwa scout wa Simba anakuwa ni Yanga, lakini pia labda na timu zingine pia huwa zinaangalia kama hivi Yanga anacheza michuano ya kimataifa, amekutana na Marumo Gallants, Simba ataona pale, wanajua huyu kaona nani Mangungu, try again, si unajua try again, yeye ndio mimi naona tuna scout wa Simba, kwa sababu yeye kila mchezaji mzuri anakuambia huyu tunamsajili Simba, naenda kuongea na tajiri avunje kibubu. Sasa vitu kama vile atavileta, lakini scout yupo. Mimi nadhani after one year yule scout atakuwa hana kazi pale nani, atakuwa hana kazi pale Msimbazi, kwa sababu hawezi kuvumilia kwamba kazi ambayo itakiwa afanye yeye anamwona anafanya Mangungu, kazi ambayo itakiwa afanye yeye anafanya try again. Sasa atajiona na kazi gani? Mimi naielewa ile klabu ya Simba vizuri. Haiwezi kuajiri scout, labda scout awe kimya kimya kama wengine wanavyofanya, lakini official scout sidhani kama atadumu pale, hana maisha pale Simba.
Lakini ukiangalia kwa upande wa sajili ambazo zimekuwa zikifanywa na klabu ya Simba, mara kadhaa wametoka wanasema kwamba kitu ambacho kimewaangusha msimu uliopita pamoja na msimu huu ni kwenye sajili zao, ambapo walisajili wachezaji wengi lakini wakasema hawajakidhi yale matakwa ya klabu. Hii hauoni kwamba itaongeza kitu kwenye sajili zao, pamoja na kwamba anayehusika umesema ni hao wengine uliowataja?
Hata mimi naweza kuwa scout wa Simba, hata mimi naweza kuwa scout wa Simba.
Kwamba
Yeah, mimi Akilimali Makame naweza kuwa scout wa Simba. Kwa sababu gani? Wao sema wameangalia rangi tu, lakini hata mimi naweza kuwa scout wa Simba. Lakini je, mchezaji nitakayewaletea hela wanayo? Wachezaji wapo wengi wazuri Afrika. Mimi kama scout nimemwona Shalulile. Yule Shalulile mimi namtaka kwenye timu kwa sababu huyu mtu ana yuko vizuri. Mfukoni, mfuko unasoma Simba. Simba wamefanya usajili mzuri msimu uliopita. Wachezaji ni wazuri tu. Lakini shida wanataka kufananisha wale wachezaji wanavyocheza, wacheze kama wanavyocheza wa Yanga. Yaani sawa dogo anataka acheze kama anavyocheza Bangala. Yule wamemsajili Kiombo anataka acheze kama anavyocheza Mzize. Yaani hiyo inakuja, yani kuna vitu viwili tofauti. Anavyocheza Aziz Ki wanataka Peter Banda naye acheze vile vile. Yaani ni issue ngumu. Anavyocheza Morocco wanataka huyu nani ingawa au nani Okrah acheze kama anavyocheza labda Tuisila Kisinda. Yaani ni vitu viwili tofauti. Yaani hicho ndo walipofeli, lakini timu yao sio mbaya sana, sio kama walikosea sana, lakini usajili wanaofanya Simba ni wachezaji wazuri wa gharama ndogo. Yaani usajili wanaofanya Simba kwa usahihi wale wachezaji ilibidi wao wanachezea Mtibwa, Kagera Sugar, Dodoma Jiji, of course. Like, wao wamefanya usajili ambao inatakiwa wafanye Dodoma. Kwa hiyo ukiangalia kwa nini wamefanya vile ni kwamba hela, mfuko mbovu.
Lakini tajiri alisema kwamba anatoa pesa na wachezaji wanasajiliwa wale, lakini si tajiri pesa anayo. Lakini
Hapana. Ya tajiri hela hamna. Wale wachezaji wamelipwa juzi baada ya kupaza sauti zao, wameahidiwa mabonus kibao, bonus hakuna.
Timu inadaiwa, yani inadaiwa madeni kibao. Sasa miaka hii timu inadaiwa madeni, ni wazi ile timu ni mbovu. Ile timu timu ni mbovu, uwekezaji ni mbovu, hela hawana, yani ni timu fulani ambayo inaishi katika ahadi. Sasa wachezaji, unapokuwa na wachezaji wazuri kidogo, ambao kidogo ni wazuri, naweza nikasema kama Clatous Chota Chama, japokuwa amezeeka, umeona, ni alikuwa mzuri, sasa hivi ni mzee. Hawezi kuvumilia japokuwa mzee, kwamba anaishi kwa ahadi ahadi ahadi. Walivyotisha kuondoka, ndio akasema kweli tunadaiwa. Ahmed Ally akasema tunadaiwa, sijui nini, mambo mengi. Kwa hiyo Simba hawana hela, kitu cha kwanza. Watarudi kwenye usajili ule ule. Ni bora wakamwacha Kyombo asiondoke Simba, aendelee kusalia, Peter Banda aendelee kusalia, huyo nani huyo Okrah aendelee kusalia, wamrudishe ule wale watoto waliopeleka kule nani Okrah, Okwa arudi pale, Victor Akpan wapige boli wakina Kapama, kwa sababu wakiwatoa wale watakwenda kusajili wachezaji kama wale wale, kulingana na hela yao ni ndogo.
Kwa ukiangalia Simba sasa msimu huu ni timu ambayo ilifunga mabao mengi, lakini pia wachezaji wake wengi wamefunga mabao mengi, lakini pia wametengeneza nafasi nyingi za kufunga na wamemaliza pia nafasi ya pili kwenye msimamo wanamaliza pia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu. Unadhani kama ambavyo wanasema wengi Simba wamefeli ama wamefanikiwa kwa upande wako?
Hawajafanikiwa, hawajafeli. Simba wamezidiwa na Yanga. Yaani Simba hawajafeli, wamezidiwa na Yanga. Kwa sababu ukiangalia kama wangekuwa wamefeli, tunaweza tukasema labda kombe moja amechukua Azam, kombe lingine amechukua labda Namungo, kombe lingine amechukua Singida. Hapo nasema wamefeli. Lakini kombe 90% ya makombe yote anaweza akayachukua Yanga. Kwa hiyo Simba hawajafeli, Simba amezidiwa na Yanga. Ndio kitu ambacho kitawatesa kwa misimu mitatu mbele ambayo inakuja. Bado Yanga atatawala soka la Tanzania kwa sababu yeye Yanga, yeye kikosi chake anaongeza watu, anaboresha. Kwa hiyo kuboresha, wanaweza wakaendelea kucheza wale wale wachezaji ambao walikuwepo. Wewe uliosajiliwa bado usipate nafasi. Hapo umeboresha. Simba wale wachezaji wanaoachwa ni 9. Simba inabidi wasajili wachezaji wa 9 wa kigeni. Sasa wale 9 huwezi kusema wakae pembeni wacheze walokuwepo. Kwa hiyo wale ni lazima waje wacheze moja kwa moja. Wakifeli ndo matatizo yanavyozidi kuongezeka.
Lakini umeona taarifa hizi kwamba baadhi ya nyota wa klabu ya Yanga wanawindwa huko na timu zingine, kwa mfano kama Fiston Mayele, tayari kuna taarifa kwamba kuna timu ambazo zinamtaka na zimeshaweka dau, ikiwemo pia kocha Nabi. Unadhani kwamba itakuwa ni ngumu kiasi gani kwa Yanga kuweza kuwabakisha nyota hao wawili, kocha pamoja na Fiston Mayele?
Unajua matimu haya majanti, unapokuwa giant unajipanga kwa vitu vingi. Hatushtushwi wala hatuogopi. Sisi tunafuatiliwa. Kila mtu anajua Yanga ni nani. Kwa hiyo lazima tufuatilie wale wachezaji wetu muhimu, lazima tufuatilie. Kwa mfano kikosi cha Yanga chote kila mtu anasumbuliwa pale. Kila mchezaji anasumbuliwa, maofa kibao nje huko ya Tanzania, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Watu wameleta ofa kutoka Norway huko, watu wameleta miofa kutoka Uingereza, watu wametoka League One, wanataka wachezaji Yanga. Lakini kwa sababu sisi ni timu kubwa, nafikiri utaratibu utapangwa, wa viongozi wataona huyu hapaswi kuuzwa, anakula dola. Huyu hapaswi kuuzwa, anakula dola. Huyu anataka kuuzwa, biashara inafanyika. Mpira ni biashara na Yanga ipo kibiashara. Engineer Hersi ameweza kufanya connection kubwa sana na watu wa La Liga, Sevilla kwa ajili ya mifumo hii. Kwa hiyo nafikiri hata mikataba inayosainiwa na wachezaji iko wazi sana. Kwa hiyo of course kila laheri kwa mchezaji atakayeuzwa, lakini tutapambana na wachezaji watakaobaki. Yeah.